Nimepata kilema, lakini nimeupata na mwendo. Siamini kama ningepata stori nzuri kama hii. Yanini Mie? Naamini bosi wangu ataipenda, na yule mtazamaji ambaye ataenda kuiangalia stori hii ataipenda na itamfunza vitu vingi sana. Kisura, sitokufikiria tena katika maisha yangu. Umenipa stori ya kujifunza sana. Kuanzia leo nimekusahau.
Hey, subiri subiri. Sasa unaondokaje bila kuniaga?
Ndio maana nimekuita.
Okay. Jana unajua ulichelewa sana kurudi. Yaani jana mpaka saa 3 nimekaa nimeangalia TV mpaka nimelala hapo hapo. Sema tu unajua sina ujanja kwako. Ndio maana sasa leo naomba usichelewe.
Sitochelewa mke wangu.
I swear ukichelewa tutagombana. Na tukigombana utakuwa na kibarua cha kunibembeleza.
Siwezi kukuuzi kwa sababu mimi nikigombana na wewe nagombana na roho yangu.
Okay, nakutakia safari njema. Pia usisahau kutoka mapumziko unipigie.
Mama Junior. Nimekuelewa. Lakini mimi naondoka, ila naomba umwandae Junior aende shule.
Ah, mimi naona leo apumzike.
Aende shule. Unajua usimdharau Junior. Umri wake ni mdogo lakini anachosoma anajua mwenyewe. Inabidi tumpambanie, atatusaidia baadaye.
Okay, fine. Nikitoka hapa nitaenda kumwandaa, ila sasa make sure uchelewe kurudi.
Narudi mke wangu.
Chelewa sasa.
Asante. Baadaye.
Okay, I love you.
I love you too.
Bye.
Bye. Mimi naenda kazini sasa hivi. Naomba ubaki salama Kisura. Ila baadaye nitampigia simu Alidadi aje akuchukue kupeleke kwenu. Ila nikirudi nitamwambia aje kukuchukua tukutane tunapokutanaga. Na ila ratiba ya kukupeleka kwenu itakuwa kila siku unapofunga atakuja kuchukua kupeleke kwenu.
Hadi Gongo la Mboto?
Umefurahi?
Sawa.
Alafu jana uliniomba hela pia.
Ah, unajisaulisha.
Hamna, nitaka nikuone nikupe. Sio naomba kwenye simu. Basi sawa.
Asante mpenzi wangu. Nakutakia kazi njema.
Unataka kunibusu?
Eh, wewe na hadi ofisini.
Baadaye basi.
Aya.
Samahani dadangu. Mimi naitwa Kamugisha.
Oh. No, nakufahamu maana huwa naangalia movie zako.
Okay. Samahani, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shu.
Ah, sure. Nirudie tena kuomba samahani kwa sababu nimejikuta tu moyo wangu unanisukuma ni kushike mkono. Angalia kuwa sijawahi kuona sehemu yoyote ile. Kuna kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Nilitamani sana nizungumze na wewe kwa muda huu, lakini nahisi utakuwa unawahi huko uendako. Kwa hiyo kama hutojali, naomba namba yako ya simu. Tutazungumza wakati ukiwa umetulia na mimi nimetulia.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha, nikikukosa nawaza. Ha, penzi letu ni karamu, Mwenyezi kapitisha, mimi nawe mpaka kiama. Na unajua ninakupenda, unatambua, you love, unanijua, nikiwa na shida unanijua, na unajua ninakupenda, unatambua, you love, unanijua, siwezi kuacha, unanijua. Oh, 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 you so beautiful, beautiful. I no go lie, you're my number one. I no go lie, you're my lover. Oh, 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 you so beautiful, beautiful. I no go lie, you're my number one. I no go lie, you're my lover. Biru, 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 biru. My heartbeat, biru, biru, biru. You are my heartbeat, biru, biru, biru.
Samahani Kitakunyoka, kuna jambo nataka nikuulize.
Ah, bila samahani weza ongea tu.
Naona sasa hivi siwaoni ofisini kwangu pale kuja. Maana kipindi cha nyuma mlikuwa akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Lakini sasa hivi hamuji kabisa, mmekata mguu. Alafu nikajua labda mmesafiri kwa sababu nasikiaga huwa mnaweka kambi sehemu mbalimbali. Nikajua labda mmesafiri. Lakini nikipita hivi mitaani naonana na mmoja. Kama jana nimeonana naye mwingine pale kwenye kona. Sasa nikamuita sijaonana naye. Leo nilipokuona wewe hapa inabidi tu nikuulize.
Ah, limekushuka sasa amua kuyauliza, si ndivyo? Te umetayari eh?
Ndio maana nimeamua nikuulize hilo swala.
Ile hoteli sasa mimi nataka nikwambie jambo moja.
Samahani.
Sie pale wasanii wengi hutotuona kuja kula kwa sababu pale ofisini kwako ni wafitinishaji. Na kama ulikuwa una taarifa basi wale wafanyakazi wako ni watu wa kuzua mambo kila kukicha, watuzulia majambo sie wasanii. Na ndio maana ukaona sasa hivi sisi tukakata mguu kwa sababu ukiangalia wale wanaweza kuwa wafundishaji, ni wauaji, tena ni wagombanishi. Na sio sisi kwetu sisi wasanii tu. Nataka nikwambie jambo moja. Hapa watu wote mtaani hapa vijana wengi lile banda lako waligwaya. Sijui anielewa.
Mimi hilo swala kwangu ni geni.
Te una haya. Wewe si ndio mzandiki mkubwa wewe? Wewe si ndio ulikuwa ukiazua wewe? Leo huyu wasema una ha te. Mimi nikwambie jambo moja tu. Sasa wewe wachukulia labda sisi labda wasanii, sio sisi tu wasanii. Waona wale bodaboda kaka pale. Uko na mtu sijui nini atekenya, enda zake kula kule Segerea. Yote kwa sababu ya hayo maneno yao wafanya kazi wako. Mimi sina la kukuambia sana, nikwambie jambo moja tu, na sie wasanii tuna roho. Na roho yetu ina kitundu. Kwa kuta saa nyingine maji yakijaa, kile kitundu chafanya kumwaga maji, sawa? Sina la kukuambia, niache niende zangu.
Ujue muda ambao ulikuwa unanielekeza ule, nilijua labda ni mtaa mwingine, lakini huo mtaa mimi ni mwenyeji pia, napajua vizuri hapa.
Ndo nipo hapa.
Samahani. Umeleta nguo kwa fundi au?
Hapana, hii ofisi yangu. Jua mimi mjasiriamali mdogo mdogo.
Hongera sana kwa sababu ujue mwanamke ukiwa mpambanaji ni vizuri pia. Moyo una siri kubwa sana. Joto tulivyokutana ile jana, nimejikuta tu moyo unanisukuma na kushika mkono. Yaani sikuelewa yani. Lakini nimejikuta kwenye hali ile. Umeelewa? Kwanza Shu ni mwanamke mzuri unavyoonekana, lakini kitu kingine kwamba Kama ni mzuri pia hivyo kwenye roho yako ulivyo, yani ulivyo rangi yako ilivyo, kama na moyo wako uko hivyo hivyo, basi hongera sana. Lakini kitu kingine, mimi sitaki nizunguke sana. Mimi nadhani hakuna neno jipya ambalo ushawahi kuambiwa kwenye mapenzi au kwenye maisha yako ambayo unaishi kwa sasa. Kiukweli mimi Shu nimetokea kukupenda sana. Sana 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 sana. Na wanasema nyota njema huonekana asubuhi, au sio bwana? Na ni vizuri, ndio maana nimewahi asubuhi asubuhi ili nikwambie ili jambo liweke rohoni mwako. Naelewa eh? Na pengine kama nitakubaliwa ombi langu, nikuahidi tu kwamba nitakupenda, nitakuthamini, nitakujali kiasi chake. Yaani najikuna pale ninapoweza, unajua eh?
Sawa, na mimi nakupenda pia kwa sababu hata nilipokuona siku ile nilitokea kweli kukupenda. Na huwa ni shabiki yako ninapokuangalia. Na mimi nakupenda pia, ila naomba utimize ahadi yako. Nyie wasanii huwa mna kawaida kuongea hivyo, lakini huwa hamna mapenzi ya kweli.
Sure. Ujue watu wengi wanachukulia kwamba wasanii ni wauni, wasanii hawana upendo wa kweli, lakini sio hivyo. Umeelewa? Na sisi tuna roho kama za binadamu walizonazo. Ila hiki ni kipaji tu ambacho tumepewa na Mwenyezi Mungu, tunakifanyia kazi basi. Au sio bwana? Kwa hiyo naomba usijali kwa hilo.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha, nikikukosa nawaza. Ha, penzi letu ni karamu, Mwenyezi kapitisha, mimi nawe mpaka kiama. Na unajua ninakupenda, unatambua, you love, unanijua, nikiwa na shida unanijua, na unajua ninakupenda, unatambua, you love, unanijua, siwezi kuacha, unanijua. Oh, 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 you so beautiful, beautiful. I no go lie, you're my number one. I no go lie, you're my lover. Oh, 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 you so beautiful, beautiful. I no go lie, you're my number one. I no go